Mpaka hata umkatekate ama umchome mikono, lakini kama hiyo spirit itabaki, itabaki yaliyokuwa. Hiyo spirit inatakana inatolewa na madhabahu, unatafuta good sacrifice unatoa, ndio inaondolewa hiyo pepo. Unaweza piga huyo mtoto, ukimaliza tu kuchapa anasema ah, anaambia wengine, kwani wamenichapa nimekufa? Hata bado sijakufa. Alafu tena anaenda kupigana na wengine. Ye kazi yako ni vita, ni vita, ni vita. Inabidi ufanye huyo mtoto mapema, umtengeneze. Anapokuwa akuwe katika ile njia ya Bwana, ili kuwe katika maisha yako furaha. Isikuwe mtoto ule akikuwa mkubwa anaanza kuleta machozi kwako, inaanza kuwa machozi, inaanza kuwa huzuni. Badala wewe ufurahie umelea mtoto amekuwa mpaka wajirani wanasema, ah, huyu mtoto vile umelea, ah, mama fulani, baba fulani, huyu mtoto wako acha Mungu ambariki. Mtoto wako anaanza kuwa nyang'au mwingine kwa area. Mtoto wako akiona kuku ya mtu yeye ndiye anachora nayo. Mtoto wako akipata tu, akipita tu aone tu hata tu kajembe ya mtu kamechora, ameenda nayo, anaenda kuuza scrap. Ukimwa, mama, mimi hata sijauza, si hata leo sijaenda kuuza scrap hizo za mikebe hizo. Mimi narudana tu mikebe hapo. Yako ameogopa kutoa, alafu anatoa ya wengine. Wengine wakikwambia wanasema mnaona mtoto wangu. Wanaona mtoto wako kuna siku anachoma. Wakichoma na moto ndio utaona wananchi wameonea mtoto amekufa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akikamata unajua kuna uchungu wa mshiriki, we kiongozi, we muamini. Mtoto wako ameshikwa. Na unajua kitu mbaya sana wanasema ati unaona watoto wa fulani, watoto wa mzee kanisa ni hatari sugu, wezi wote. Na wewe mwenyewe asubuhi ati bwana ati kanaenda kanisa, sasa naenda kufanya nini? Angalia mtoto wako sasa karibu afukusane huko. Wewe mtoto wako wakiwa kuona wanaanza kusema mtoto ati hata hiyo kanisa fulani wanashiriki kwa kanisa fulani. Ati sijui hiyo kanisa wanafunza watu wezi tu. Si nini, si mtoto ndio mbaya. We mzazi chenye ulifanya huyu mtoto ndio imekuwa mbaya kwake. Mtoto ulizaliwa mzuri, alizaliwa mzuri, ako sawa. Na Mungu alikuwa na mpango mwema kwake. Na we mwenyewe kitu ya kwanza ukawekea jina baya. Jina huyo mtu alikuwa kazi yake ni kuvunja manyumba za watu na kuiba. Huyo mtoto alikuwa kazi ya, huyo jina alikuwa kazi yake ni ulevi. Sasa ukasema mimi watu wanitakii kwa hii area. Mimi mtoto wangu nalea anasoma, lakini mtoto amesoma badala nisaidie pesa yake yote ni kwa pombe. Si mtoto ndo anapeleka kwa pombe. Uliwacha hiyo kitu ikamea ikakomaa ndani yake.